Mtandao wa Facebook umeanzisha huduma mpya inayomwezesha mtumiaji kujua eneo aliko rafiki yake kupitia huduma ijulikanayo kama Nearby Friends, ambapo unatafuta eneo aliko rafiki yako kupitia GPS. Facebook inasema swala la usalama wa siri za wateja wake ni la uhakika, kwani huduma hii haimuhusishi mtu ambaye anakuwa hajawasha kitufe cha kujiunga na mwenzake ama rafiki yake. Amazon imezindua salvo ya kisasa katika vita ya kibiashara dhidi ya mahasimu wao wa kibiashara Netflix. Amazon hufanya biashara ya kimitandao na imejiunga na mtandao wa Kimarekani wa HBO katika mpango wake wa kufanya maonyesho ya kisasa zaidi kama Soprano na mitandao ya kutizamia habari. Kampuni ya Microsoft ipo katika hatua za mwisho kuinunua kampuni ya Nokia. Mwezi mmoja kabla ya mipango hiyo, Microsoft ilipokea kibali toka nchi ya China kuhusiana na ununuzi wa Nokia kwa kiasi cha euro bilioni 5.4. Microsoft inataraji kujiimarisha zaidi katika soko la simu za mkononi baada ya kukamilisha hatua hiyo. Kitengo cha polisi cha New York Marekani kimeshindwa kukamilisha matarajio yake baada ya kuwataka watumiaji wa mtandao huo kutumia picha katika Twitter wakiwa na polisi katika maeneo yao. Badala yake, picha nyingi zilizotumwa katika mtandao huo wa Twitter ni zile zinazoonyesha uhusiano hafifu kati ya polisi hao na raia. Hata hivyo, polisi hao wanasema Twitter ni mtandao huru na ambao hauna mipaka kwa watumiaji wake.
Mambo mengine ni rahisi kunena kuliko kuandika. Baada ya Facebook kuinunua mtandao wa kutuma ujumbe mfupi WhatsApp kwa bilioni 19 dola za Kimarekani, sasa huduma hiyo itaanzisha huduma za kupiga simu baadaye mwaka huu. Mkuu wa WhatsApp Dan Koum alitangaza hatua hiyo katika kongamano la simu za rununu ulimwenguni ulioandaliwa mjini Barcelona. Kwingineko, mtandao wa kijamii ya Facebook kupitia kwa wasemaji wake imesema kwamba inafanya mabadiliko kwa sababu watu wengi hawajakuwa wakitumia anwani zao za barua pepe kwenye mtandao huo. Kampuni iliyobuni teknolojia ya Firefox ilionyesha kwa mara ya kwanza simu mpya ya mkononi itakayouzwa kwa dola 25 pekee. Simu hiyo ambayo inanuiwa kuuzwa katika nchi ambazo zinaendelea itatumia teknolojia ya Firefox. Simu hiyo inatarajiwa kuzinduliwa baadaye mwaka huu. Mojawapo ya tandawazi kubwa zaidi katika ubadilishanaji wa sarafu za Bitcoin, mtgox.com, umeondolewa kutoka kwenye mtandao baada ya madai ya wizi wa mamilioni ya dola za sarafu za kidijitali. Tandawazi zingine sita zinazoshiriki mabadilishano ya sarafu hizo za Bitcoin zimetoa kauli ya pamoja inayosema kwamba hazikuathiri thamani ya sarafu za Bitcoin. Wiki nyingine na mabadiliko mengi ya kiusalama kwa kampuni ya Apple. Kampuni ya Apple wiki hii ilidhibiti mfumo wake wa OS X uliokumbwa na tatizo la kiusalama. Programu yake mpya unatarajiwa kurekebisha tatizo la kiusalama lililokumba OS X na LOS, dalili kuwa mfumo wa kiusalama wa Apple haukukaguliwa vyema.